Jina langu naitwa Peter Morris Msemakweli, Marketing Manager DMP, yani Dalali Mwanamke Project. Na hapa niko na moja kati ya wateja wetu muhimu kabisa, anaitwa Dada Hadija. Dada Hadija, kabla hatujazungumza kwenda moja kwa moja, mjitambulishe kwa majina yako kamili.
Kwa jina naitwa Hadija Ali Osman. Nimenunua kiwanja kwa Dalali Mwanamke. Mara ya kwanza nimenunua Potea, Kimbiji, Kigamboni, na sasa hivi nimenunua kiwanja kimoja.
Sawa, Dada Hadija, umetoka Kimbiji ukaja Fukayosi. Kitu gani hasa kilikuvutia ama kinakuvutia kutokea kwenye kampuni ya Dalali Mwanamke Project kuweza kuambatana naye kadiri anavyosogea kwenye miradi tofauti tofauti?
Mimi kanivutia Dalali Mwanamke kwa sababu mara ya kwanza nimenunua kule, nimepata ile uhakika. Yaani ni dalali ambaye ameimprove na sio kwamba ni madalali mengine kama nitapeli, kwa sababu kuna beacon, unapata hati miliki baadaye. Ni vitu ambavyo viko uwazi, yani viko kikamilifu. Na ndio maana ameniinspire mimi kutoka kule Kimbiji na kuhamia huko Fukayosi. Ni dalali ambayo yuko kweli na vitu vyake viko kweli. Kwa hiyo Dalali Mwanamke Real Estate nimeipenda na ni vitu viko vya kweli vya uwazi.
Tumetoka Kimbiji tumekuja Bagamoyo. Kitu gani hasa kimekuvutia zaidi kimazingira? Why Bagamoyo isingekuwa sehemu nyingine labda kutokea kwa mradi mwingine wa Dalali Mwanamke?
Bagamoyo kunivutia kwa sababu eneo lenyewe ni zuri, tambarare, kuna upepo mzuri, afu kisha ni sio mbali sana kutoka barabarani. Ndio kitu ambacho kimeniinspire mimi.
Naam. Umetoka kumsikiliza Dada Hadija akiwa anazungumzia mradi wetu mpya wa Dalali Mwanamke Project ambao uko hapa hapa Fukayosi, square mita 400, yani nazungumzia ukubwa huo, square mita 400, miguu 20 kwa 20 urefu na upana wake, lakini bei ni milioni 1.5 tu za Kitanzania. Mradi uko karibu kabisa na barabara, na huyu Dada Hadija ni moja kati ya wateja wetu muhimu kabisa. Tumetoka naye Kimbiji tukasafiri naye tena hapa, na nina uhakika mradi mwingine ujao tunasafiri naye tena kwenda naye vizuri kabisa, kwa sababu anatuamini Dalali Mwanamke Project. Hatuna longolongo, hatuna utapeli, tunakupa dokumenti zote muhimu kabisa kutoka kwetu. Wateja wengi wamekuwa na hofu sana, wanasema Bagamoyo ni mbali. Wewe unawaaminisha kitu gani wateja wengine ama watu wengine kuweza kuaminisha eneo letu na sehemu ambayo tupo nayo Fukayosi ikoje?
Kwa miundombinu ya sasa hivi ya kimazingira Bagamoyo sio mbali. Kwa sababu kama ukiangalia Bunju na Bagamoyo vimeanza kushikana sasa hivi. Kwa sababu mimi na wa-inspire wa Tanzania, njooni muwekeze, kwa sababu ardhi ni asset. Kwa hiyo katika hii nchi sehemu yoyote unaweza kwenda kuwekeza hapa Mwanza wapi, hakuna sehemu mbali. Kariakoo ilikuwa kama Bagamoyo, lakini sasa hivi sehemu hakuna. Kwa hiyo na inspire wa Tanzania, karibuni Fukayosi, njooni muwekeze, ardhi ni asset.
Dada Hadija anasema ardhi ni asset, anakukaribisha wewe Mtanzania kuja kuwekeza hapa Fukayosi. Ununue kiwanja chako kwa milioni 1.5, square mita 400 tu. Umbali kutokea barabara kuu ya Msata ni mita 200, viwanja viwili vya mpira unazungumzia urefu huo. Kwa hiyo karibu ujinunulie kiwanja chako kwa uzuri kabisa. Tunasema 2021 ushindi wewe tu kujenga, kwa sababu tumekurahisishia kila kitu. Unapata document zote muhimu, lakini unachotakiwa kufanya ni kwenda kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Dalali Mwanamke Project. Kule utakutana na details zote kuhusiana na mradi wetu huu wa Dalali Mwanamke Project. Jina langu naitwa Peter Morris Msemakweli, Marketing Manager.